Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza tulikuwa hapa kwa dada Zubeida na alhamdulillah tuliwaomba Waislamu kwa ajili ya ile dhiki aliyokuwa nayo dada yetu, na bado anaendelea na mambo ya medication, na kuna ndugu pia amenituma kwake akaniambia kuna mambo atamsaidia nayo kuhusiana na mambo ya medication, mambo ya dawa za kisuna pia zinasaidia. Lakini alhamdulillah tumeweza kupata takribani 150,000 namna tulivyokuwa tumetarget kupata. Alhamdulillah kwa kila Muislamu aliyetoa, kila Muislamu aliyesikia hii wito na akaamua kumstiri dada yetu, naye Allah amustiri hapa na kesho siku ya Kiyama, kwa sababu kumhurumia ndugu yako katika Muislamu wakati anapitia katika mitihani, wallahi itakuwa na wewe Allah atakukumbuka wakati utakuwa katika mitihani. Allah atakufanyia wepesi namna ulivyomfanyia dada yetu wepesi, Allah naye atakufanyia wepesi hapa na kesho siku ya Kiyama. Tunaombea wote waliochangia chochote ambapo wamechangia, Mwenyezi Mungu awape kivuli siku ya Kiyama, siku ambayo hakutakuwa kivuli isipokuwa kivuli chake Allah. Mwenyezi Mungu awastiri, Mwenyezi Mungu awaondolee aibu zao, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi wale wanaopitia mazito. Na dada yetu tunamwombea Mwenyezi Mungu ampe shifa. Mwenyezi Mungu huwa anawafanyia waja wake mitihani hapa na pale, na hii ni mtihani anapitia dada yetu. Mwenyezi Mungu tunamuomba ampe shifa. Dada yetu pia kuna madada kutoka Sweden walichangia pia, wafanyie pia dua nao, na kuna watu wengi tukianza kuwataja ni kwa wingi. Kuna dada zetu pia kutoka Oman, kuna wengine kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Tanzania, kutoka kila eneo wamechangia kwa ajili ya Allah na wakajitolea, wakasema dada yetu yuko na mtihani, hatuwezi kumwacha hivyo, lazima tumshike mkono na tuweze kumsukuma. Wallahi, kila aliyefanya hivi Mwenyezi Mungu amwangalie kwa jicho ya rehma.
Amen.
Na sisi kuna watu ambao hususan labda wanaona tumekuja na 150,000 tunapatia dada, sasa wanaona hawa watu wana pesa mingi sana. Kesho unasikia nakupigia simu, "Salim, nataka nitumie 10,000, niko na shida." Sisi hatuna uwezo, hatuna uwezo ya Rabbi, hatuna uwezo. Hali yetu Allah ndiye anajua, hali yetu Allah ndiye anajua, hali yetu nzito Allah ndiye anajua, lakini tunasema alhamdulillah kwa kila hali. Tukipata kitu ambao ni serious ambao tulikuwa tumeconfirm kutoka kwa walimu ambao walikuwa wanasomesha na dada yetu, wakatueleza kuna huyu dada yetu sisi tunamsaidia, lakini na sisi tumelemewa na ana matatizo, so jaribuni muende pale muweze kumsaidia. So tunapata inakuwa ni clearance, ni kitu ambacho ni cha uhakika kiko. Walikuwa wakisomesha naye wamelemewa mpaka kwenda kwa hiyo shule kusomesha na nini. Sasa tukasema na sisi tu chip in tuweze kuongea na Waislamu wahisani wazuri, nao wakajitolea wakatoa chochote walichotoa. So sisi ambao tunafanya ni kuwashukuru, tunawashukuru sana kwa kushikilia dada yetu na kutusikia tu tumetaja, na nyinyi mkafanya hiyo ikawezekana inshallah. So sioni kama nitakuwa na mengi isipokuwa kwanza tumsikie dada, alafu ndio mmalizie kabla hujamkabidhi.
Kumkabidhi. Haya, sawa.
Tumsikize dada inshallah. Kuna watu wengi sana wamesema wafanyie dua, wanatuma wanasema waambia dada yetu atufanyie dua, na kuna hao madada zetu pia kutoka Sweden nao wamejitolea, na pia kuna wengine kutoka Oman, kutoka sehemu nyingi ya nchi USA, wapi wamejitolea. Dada yetu mawili matatu kuwarudishia shukurani inshallah, na tunakuambia tu uwe na subra.
Na wafanyie dua.
Sisi yetu ni kukuambia uwe na subra, na hii sasa wewe ndio utaweza kufanya ile biashara ulikuwa umetueleza, ndio uweze kujikimu kimaisha, kwa sababu maisha ya zama hizi yamekuwa ni mazito, na wewe ndio unategemewa, uko na watoto wanakutegemea, na uko na maradhi ambayo ni mtihani Allah amekupa. So usije ukakufa moyo, hapana, ng'ang'ana na Mwenyezi Mungu atakupa shifa. So dada yetu inshallah Zubeda ana microphone inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Mshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu kwa nafasi hii ambayo ametupatia, na namshukuru sana kwa ajili ya uhai ambao ametupa na hata muda ambao ametupa kuwa pamoja. Nina furaha sana, hata sijui nijieleze namna gani, lakini wallahi I'm so much grateful, I'm so much down to earth kwamba Allah yeyote aliyesikia wito huu na akanistiri, Allah naye amwekee mahala pake pema fil Jannatul Firdaus, na Allah akaweze kuwastiri nao hapa duniani na kesho akhira, awaondolee fedheha na hasira na chochote ambacho kinaweza kuja kuwaletea shida katika maisha yao.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi.
Ya Allah, nakuomba ukaweze kuwastiri, ukaweze kuwahifadhi ya Rabbil Alamin.
Amin ya Rabbi. Amin.
Mja yeyote ambaye ametoa kwa ajili yako ya Rabbil Alamin, hii yote ni dawa, usiwaache ya Allah, uwastiri, uwafunikie aibu zao ya Rabbi, uwahurumie zaidi ya vile wamenihurumia ya Allah, uwaandalie mahala pema Jannatul Firdaus ya Rabbil Alamin, ukawaongoze katika njia iliyonyooka ya Allah, iwe ni sababu ya wao kupata mahala pema ya Rabbil Alamin, wastiri pamoja na familia zao ya Allah.
Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin ya Rabbi. Amin. Amin.
Sina mengi ya kuongea, ila ndugu zangu ambao wamehusika, dada zangu wote ambao wamehusika katika huu mchango, naomba Allah awafungulie milango ya khair sana. Hadha, salamu alaikum.
Aya, amin, amin. Na pia kuna yule dada yetu ambaye ndiye aliyetu approach, mlikuwa mkisomesha na yeye, na yeye pia umkumbuke katika dua, kwa sababu yeye ndiye alituambia kuna mwalimu mwenzake walikuwa akifanya kazi, amelemewa, hata ametoka kazini kwa sababu ya matatizo ya sukari na breast cancer, na akatueleza na sisi inshallah tukaweza kulichi na wewe.
Naam, katika dua.
So hata yeye umkumbuke kwa sababu
Naye pia Allah ampatie afya, sababu pia ni mgonjwa na ugonjwa ampatie afya.
naye Allah ampe afya pia, naye nasikia anaumwa, kwa sababu ukitaka kujua marafiki zako ni wale wakati uko na matatizo wanakusaidia na pia wanakutafutia alternative, other alternative. Ni marafiki yako, sio kukusema ama nini, hapana. Ni mtu kidogo anakustiri katika aibu zako, naye Allah atamstiri na aibu zake inshallah. Nadhani
Hakuna mengi, tunamaliza.
hamna yoyote ya kuzungumza.
Wallahi yale tungezungumza ingezungumza.
Haya, hela ndo hizi, hela ndo hizi dada, ni 150,000.
Dada yetu tunamkabidhi hela yake na 50,000.
Ta confirm pesa ya Kenya.
Hii ni mali yako. Allah subhanahu wa ta'ala atie baraka ndani yake.
Jazakallah.
Tunamwomba Mwenyezi Mungu atie baraka katika hiyo 150,000, aifanye yani iwe ndio chanzo cha wewe kuinuka na mambo
Amin.
Kuinuka
mengine, na pia Mwenyezi Mungu akupe afya.
Amin.
Sijali, hii yote ni mtihani ya Allah.
Amin.
Wengi walipitia katika mazito kuliko haya, lakini Allah mwisho wakashinda na wakawa na nguvu na wakaendelea katika maisha. So usiwe na wasiwasi, uwe na subra. Kitu ya muhimu sana ni subra, subra, subra. Uwe na subra ya hali ya juu. Na Waislamu wote ambao wamewanusuru katika hii juhudi, wallahi tunawakumbuka tena. Mwenyezi Mungu awastiri, Mwenyezi Mungu awape umri mrefu wenye baraka, Mwenyezi Mungu awaondolee maradhi. Kuna mzee wetu pia kutoka UK, Hassan anamjua sana, hakuna mhubiri amjui, ni mtu wa historia na nini, naye pia anaumwa na huwa akisikia kuna mchango yote anafanya nusra, ana chip in. So hao wote Mwenyezi Mungu awastiri hapa na kesho siku ya Kiyama. Na naona tunaingia katika Dhulhijja, tuko karibu Monday ndio tunaanza kufunga siku 10 ya Dhulhijja. Inshallah tunawakumbusha Waislamu tukiingia Dhulhijja huwa tunatafuta mbuzi kwa ajili ya kuwasaidia wale watu wanyonge inshallah.
Maskini.
So Waislamu mujue hizo program bado ziko inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimfikie kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi wananiita Salim, wanakuitaje?
Mimi wananiita Titus,
Titus, Muislamu Mkristo.
Mkristo.
Leta swali ya leo Titus.
Mimi nauliza hivi na kwa upole pole kama nitakosea.
Hakuna shida.
Nauliza
Swali ya dini huwezi kosea, wewe uliza.
Swali yoyote uliza.
mbona sisi Wakristo tukikufa leo tunaweza kaa hata mwezi moja ndio tuzikwe, na nyinyi mtu akikufa asubuhi by saa 4 ameshaingizwa kwa udongo, mbona?
Saa 7
Sasa nataka nijue.
Asante sana. Kwanza sisi Waislamu tumeelezwa mwanadamu anapofariki mambo yake duniani yamekwisha, isipokuwa kimebaki kitu moja ya kumzika, ndio haki imebaki ya kumzika, na hafai kukaa kwa sababu mwili ya binadamu ina decay. Kudecay maana yake inaoza. That's why anazikwa siku hiyo hiyo. Na nyinyi Wakristo mnaweka mwili kwa sababu nyinyi hamfuati Biblia. Lau Wakristo wangefuata Biblia, basi wangezika siku hiyo hiyo kama Waislamu. 5:5 Matendo ya Mitume. Hebu muonyeshe Biblia inasema mtu akifa afanyiwe nini.
Mambo ni ya Matendo 5 aya ya 5 inasema.
Lakini kwa sababu hamfuati Biblia, that's why mnaweka mwili zaidi.
Biblia yako.
Hebu sikiza inasemaje?
Matendo ya Mtume 5 aya ya 5 inasema, Anania aliposikia maneno haya akaanguka akaafa.
Asante. Asante.
Hofu nyingi kawapata watu wote waliosikia haya. Vijana wakaondoka wakamtia katika sanda, wakamchukua nje wakamzika.
So Anania alipokufa aliwekwa katika kitambaa hiyo hiyo siku, vijana wakaondoka wakampeleka wakamzika. Yesu alipokufa, rafiki yake mnamuita Lazaro.
Lazaro.
Yesu alikuwa mikutano akaambiwa Lazaro amekufa. Wakati Yesu anafika amepata Lazaro asazikwa, hakuna kuwekwa. So zamani ilikuwa mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Pia ni kupunguza gharama na pia ni amri ya Mungu, mtu akifa imebaki ni kuzikwa. Leo nyinyi mnapeleka mtu mochari. Mochari zimekuwa ni biashara za kupreserve miili na ambao havikuwako. Mtu kuwekwa kwa sanduku ni mambo mmeongeza kwa sababu hayakuwako. Nyinyi si mnaamini Yesu alikufa katika imani yenu?
Yeah, tunaamini hivyo.
Na Yusufu alikuwa ni fundi wa mbao.
Ndio.
Mbona hakutengeneza sanduku ya Yesu kuzikwa? Kwa sababu haikuwa kitu kama hiyo. Kuzika watu na masanduku ni kitu imekuja, innovation imeletwa ambayo haiko na ni gharama inaleta. Leo mtu akifa anafanyiwa gharama nyingi kuliko akiwa hai. Mtu akifa sijui sanduku ya 200,000 au 300,000, suti sijui nini, mtu akupe hizo vitu ukiwa hai. So sisi Waislamu tunafuata amri ya Mungu, mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo, lakini lazima watu wao wajulishwe. Huwezi zikwa bila watu wenu kujua. Yeah. Kwa sababu mwili na hakuna kitu iliyobaki, ukikufa haki yako ni kuzikwa. Na hakuna disco matanga na hakuna gharama ya suti wala nini. Muislamu hazikwi na nguo, Muislamu anazikwa na kitambaa inaitwa sanda. Nguo inatolewa inapewa wale watu wako hai wakavae. Kitambaa anakafiniwa na kitambaa inayoitwa sanda. Kitambaa yenyewe inatoka 1500 na saa zingine inapeanwa kwa mosque bure. That's why mazishi ya Muislamu hayana gharama. Lakini ya Mkristo gharama kibao. Gharama ya kuzika Mkristo ni kama 500,000 au 600,000 kwenda juu.
Ndio. Hiyo ni
Hiyo gharama yote itatoka wapi? Sisi gharama yetu haipiti 15,000. Ndio unaona tunafanya haraka kwa sababu hata kama hamna hiyo 15,000 kuna ndugu yetu Muislamu hapa atapeana hiyo 15,000 mmalize hiyo shughuli. Very simple.
sisi unajua sisi lazima tuende disco matanga. Lazima
Sasa hiyo ndio shida.
Hiyo sasa unajua ni
tupige sherehe kidogo.
Sasa haiko katika Biblia, iko katika mila za watu ambazo wameweka, haiko katika Biblia.
mnasherehekea
Ndio. Sasa unamaanisha sisi ndio tunakosea.
wakati Yesu amekufa.
Namaanisha nyinyi hamfuati Biblia.
Hatufuati Biblia.
Nyinyi mnafuata mila zenu. Hamfuati Biblia. Inasema mtu akifa anazikwa siku hiyo hiyo. Lakini nyinyi hamfuati Biblia. So nyinyi ni wapinga Biblia.
Na sasa sisi kama Wakristo tulishaamua kupinga Biblia. Kuna vile tunaweza rudi tufuate mambo ya kitambo kweli. Sababu sisi tulishafuata ile sisi mtu akikufa tunafanya sherehe. Unajua sasa hiyo mambo ya kusema mtu anakufa leo anazikwa asubuhi ama anakufa saa anazikwa jioni, sisi hiyo tulisahau juu itakuwa ngumu sasa sisi kurudi huko.
Ni kwa sababu hampendi Yesu, inafaa mfuate Yesu. Nyinyi ni Wakristo ni kwa sababu hampendi Yesu, mnafaa mfuate. Nyinyi mnatuambia Yesu alikufa na mnasema alizikwa siku hiyo hiyo. Nyinyi wenyewe ndio mnatuambia. Na Yesu anasema jitieni nira yangu mjifunze kwangu. Sisi hatuamini Yesu alikufa, lakini nyinyi mnaamini Yesu alikufa na mnatuambia alizikwa siku hiyo hiyo. Sasa tunashangaa mbona msimfuate? So nyinyi pia ni wapinga Kristo, hamtaki kufuata Yesu.
Na matanga ya Yesu watu walikaa siku ngapi?
Sisi tunafuata Yesu.
Yesu walifanya matanga?
Matanga ya Yesu watu walikaa siku ngapi?
Matanga
Kulingana na nyinyi, nyinyi mnaamini Yesu alikufa, kulifanywa matanga?
hakufanya matanga.
Asante, hujatuelewa.
So unaona. So mtu akifa anafaa azikwe siku hiyo hiyo.
Asante. Wewe Muislamu
Sasa nyinyi ndio mliacha ile culture ambayo iko katika vitabu mkaweka yenu ambayo haiko. Any other question?
Haya, karibu. Karibu hapa tu. Karibu hapa ndio nataka ndio nikuone vizuri. Wewe wanakuita nani?
Naitwa Shadrack.
Shadrack, asante.
Mi kama kijana sijaingia kwenye ndoa.
Hujaingia katika ndoa?
Sijaingia katika ndoa.
Najua hii mambo ya Musili nayo imeleta mambo.
Nauliza kama Mkristo, kwa nini Wakristo mostly wanaoa mwanamke mmoja? Si rahisi uone Mkristo mwenye ameoa wanawake wawili ama wengi ama watatu, lakini kwa Kiislamu wengi sana wanaoa wanawake watatu wanne hivyo kwenda mbele. Kwa nini?
Ni kwa sababu kitu ya kwanza labda Wakristo wengi wanaweza kuwa hawana nguvu za kiume, sawa eh? Na pili, inawezekana Wakristo hawana uwezo, kwa sababu kuoa wake wawili inataka uwezo, ni gharama, na inataka uwe na uwezo mara mbili, uwe na uwezo wa afya, uwe na uwezo wa mali, na uwe na uwezo wa kufanya uadilifu. Unaona? Sasa sisi tunaruhusiwa kuoa wake wawili, lakini kwa masharti. Si ati tu wewe unajitokeza tu unaoa wake wawili, hapana. Kuna masharti lazima uyafuate. 4:3 Qur'ani, muonyeshe hapo. Si ati unakuja tu unaoa tu.
Si ati unajaza wasichana wenyewe
Wa watu na una uwezo. Wewe mwenyewe huna uwezo, unaenda kuoa wake wawili. Utawalisha nini? Utafanya uadilifu namna gani? Sikiza Qur'ani inasema.
Na kama angalia hapo. Na kama mkiogopa kutowafanyia uadilifu mayatima, basi ogopeni vile vile kutowafanyia uadilifu wanawake.
Asante.
Basi oweni mnaowapenda katika wanawake.
Kwanza lazima umpende mwanamke umuoe, sawa eh? Kama hii mambo ya Musili ilikuwa inazunguka, sijui mtu amechukua msichana sijui ya miaka 12, sijui kwanza alimpenda lini. Hapana vizuri eh? So katika kuoa kuna masharti yanayofuatwa. Malizia baba.
Madamu mtawafanyia insafu wawili au watatu au wanne tu, na mkiogopa kuwa hamwezi kufanya uadilifu, basi oweni mmoja tu.
Wawili Ukiona we huna uwezo, basi we baki na kamoja. Qur'ani inatuambia usioe wake wawili kama huna uwezo, lakini kama uko na uwezo usiende kuzini.
Kama huna uwezo.
Yaani wewe unadanganya mke wako ni yeye peke yake, lakini wewe unazini nje. Umeweka mtu tuna hapa mtaani wanaitanga anahitaji hii wanawake wa kando, mpango ya kando. Yaani wakati utakufa ni ule mpango wa kando anakuja na watoto ambao ni wako. Hakuna haja. Kama uko na uwezo, sema mimi niko na uwezo, nimeoa wake wawili, naweza kufanya uadilifu na niko na nguvu za kiume, kwa sababu lazima ushughulikie pande hii na hii, na lazima uwe na uwezo kuwalisha, kuwavalisha, kuwapeleka hospitali wakiwa wagonjwa. Hiyo uwezo wote uko nayo, basi wao wawili, na kuwazalisha uko nayo, basi wao wawili, hakuna mtu anako, sio dhambi. Hata Biblia inakubali kuwa na wake wawili, 21:15 kitabu cha Kumbukumbu la Taurati.
Kwa haraka nitasema hivi, sisi wote ni binadamu, Wakristo na Waislamu Sisi wote tuko na nguvu ya kuzalisha, na tena Wakristo pia ni matajiri, kuna matajiri, kuna uwezo, Lakini shida iko pale pamoja.
Kabisa. Oh, mna uwezo, lakini kanisa inawafunga. Kanisa inawafunga.
Unaona nini? Biblia ilisema ya kwamba Adam na Eve walitoa ni ribu moja. Ribu moja ndio unatafuta. Kwa nini unatafuta wanawake wanne watano?
Asante. 21 sikia Musa anasemaje?
Unashindana na manabii wameoa.
Pole pole tu 21.
Inasema hivi, akiwa mtu yuna wake wawili,
Huyu ni Nabii Musa, alitumwa na
na wewe si bora kuliko Musa.
Mwanamke
Musa alitumwa na nani?
Alitumwa na nani?
Musa alitumwa na Mungu. Anaambiwa enda uambie wana wa Israeli ya kwamba ikiwa mtu yuna wake wangapi?
Wawili.
So Mungu anakubali mtu anaweza kuwa na wake wangapi?
Wawili.
Sasa anapeana sheria ya kuwa na wake wawili, utafanyaje?
Akiwa mtu yuna wake wawili, mmoja ampenda na mmoja hampendi, nao wamemzalia watoto, ampendaye na asiyempenda, wote wawili, na yule mzaliwa wa kwanza akiwa ni wa mke asiyempenda, ndipo itakapokuwa ya kwamba siku atakaowaridhisha wanawe alivyo nayo, asimweke mwana wa ampendaye kuwa mzaliwa wa kwanza.
Unasikia Musa, tulia.
Mbele ya
Musa anatueleza ukiwa na wake wawili usiweke mwanamke ambaye unampenda zaidi ati mbele, lazima wote wawili ufanye kitu inaitwa uadilifu.
uadilifu.
Unaelewa vizuri? So wakati wa Musa inakubalika mtu anaweza kuwa na wake wawili. Kuwa na wake wawili nimekueleza, lazima uwe na uwezo kuliko kufanya zinaa, kwa sababu wanaume wengi wanadanganyana, wako na mke mmoja, lakini utawapata wako na mpango ya kando. Hata watu unasikia wanajiita single lady, unadhani wanazalishwa na nani?
Ni hawa tu wanaume wanasema wako na mke mmoja. Jioni ndio anapita kule anaacha unga na anaacha mtoto huko. Alafu ukimuona huko akwambia mimi na mke mmoja tu.
Mke moja
Kumbe ukiingia hapa kijiji ako na wake watatu huko ameweka. Sasa hiyo yote unaficha, wakati utakufa. Si tumeona viongozi wengi wa Kristo wakikufa, mazishi inasimamishwa kwa sababu amekuja mwanamke ana watoto wake. Na nyinyi family mkiangalia yule mwanamke na wale watoto, mkiangalia watoto mnaona hii ni masikio ya ndugu yetu hii, hata hatuwezi kesi hapa. So kama una uwezo oa wawili, kama huna uwezo wewe baki na mmoja. Kama mmoja anakuridhisha wewe baki na mmoja. Hakuna dhambi, hakuna shida kama mmoja anakuridhisha, lakini kama uridhiki usiende kuzini, kwa sababu utazini, utapata ukimwi, utaletea huyu mke wako.
Hakuna shida, lakini
Afadhali uoe na ujulishe watu wenu, niko na wake wawili, ili chochote kikitokea kunajulikana ndugu yetu ana wake wawili.
Sasa na nyinyi kwanza mnaoa kwa sababu
Utakuja huko.
hapo pa rib walitoa ribu moja, lakini kwa nini tunazidisha wanawake wawili? Tungeoa mwanamke mmoja kwa sababu tunatafuta mbavu moja, tuongeze mbavu zikuwe mbili.
Sasa hiyo ni fikra ya wewe kuona, na ndio nikakwambia kama wewe utaridhishwa na mke mmoja, wewe baki na mmoja. Sasa usiwanyime nafasi wale wako na wawili.
Wale wako na uwezo.
Kwa mfano, nimeona kiongozi mmoja hapa Kenya, hata alikuwa ameweka wake wake mbele ya mpaka ya rais kwingine. Anaitwa Oparanya. Niliona ameweka wake zake na sio mmoja, kwa sababu ana uwezo na anaridhisha. Shida iko wapi? Ana uwezo, huwezi mwekea ati lazima uwe mmoja. Hapana, Mungu hajaweka hiyo limitation. Kama una uwezo oa wawili au watatu, lakini wewe inaonekana uwezo huna, wewe baki na kamoja.
Kamoja katuktuk.
Haya, sawa, karibu sana. Mimi wananiita Salim.
Mi naitwa Rafael.
Huyu unajua amesilimu, kama amesilimu kisirisiri, kila usijifiche.
Oh, umesilimu.
Mimi siendangi hata mi ni Mkristo lakini mi siendangi church.
Oh, asante. Swali yako gani ya leo?
Usiende.
Mi hapo mahali mmetoka sahii concerning hiyo ya ndoa, ni ukweli kwa Biblia hakuna mahali imesema unafaa ukuwe na mwanamke mmoja tu,
Hakuna hiyo. Imeweka tu mambo ya kiongozi, askofu.
lakini Biblia inasema kwamba ukioa wanawake kama more than one inakuja na consequences, na hizo consequences ndo Mungu hataki. So heri ukae na mmoja tu ambaye haitakuletea shida. Hivyo ndo
Hiyo sasa ya heri ukae na mmoja inategemea. Kwa Qur'an tumeambiwa kama huna uwezo ubaki na mmoja. Lakini kama uko na uwezo, hiyo ni option ya mwisho kama huna uwezo.
Hiyo ndio option ya mwisho.
Lakini kama uko na uwezo lazima ufanye uadilifu. Huyu ukimweka vizuri na huyu mweke vizuri. Huku ukilala siku tatu, huku unalala siku tatu.
Sio ati moja akule samaki na moja akule nyama.
Unaangalia vizuri. Lazima uangalie mambo vizuri, uwaweke katika uadilifu unaotakikana, sio unawanyanyasa.
So
Swali yako gani?
Nataka unisomee John
Yohana
chapter 14 verse 6.
14:6 Yohana.
Yohana 14:6.
Naam, saidie.
Mimi ndimi njia. 14:6. Yesu akamwambia mimi ndimi 14:6. Yesu akamwambia mimi nimekuwepo pamoja nanyi siku hizi zote. Wewe
14:6 isemi hivyo.
Si Yohana
14:6 isemi hivyo.
si ndio hii sita?
Soma 6. 14:6 Yohana 6 14:6 isemi hivyo.
Oh, tisa. Sita, moja. Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Nilikuwa nasoma 9. Haya.
Sa hapo inatuambia Yesu inatuambia is the way, the truth and the life, and we come to the Father must pass through him. Mnakubali hiyo?
Kabisa tunakubali. Wakati wa Yesu hungeenda kwa Mungu mpaka upitie kwa Yesu. Wakati tulia kidogo, nataka tuende polepole. Wakati wa Musa hungeenda kwa Mungu mpaka upitie kwa Musa, kwa sababu Musa ndiye alikuwa na coordinate na Mungu, analeta anawaambia wana wa Israeli mfanye hivi na hivi. So ilikuwa lazima upatane na Musa, ufuate Musa namna anavyosema. Wakati wa Isaya hivyo hivyo, nabii akiwa lazima uamini Mungu na upitie kwa yule nabii mafunzo yake yote. So wakati wa Yesu tulikuwa watu wanapitia kwa Yesu, lakini kwa sasa ni zamu ingine, ni wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Yesu katumwa kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli wakati wao hawangepita kwa mwingine, ilikuwa ni lazima wapite kwa Yesu, kwa sababu yeye ndiye alikuwa njia na ukweli wakati yake. Ndio hiyo
So alikuwa anaongelea wakati wake tu,
ya, ni wakati wake alikuwa anazungumzia, kwa sababu kila nabii anazungumzia ile wakati yuko.
lakini Biblia Ni ya milele, si eti ile wakati wake. Hii inasema tunafaa tufuate Biblia wakati wote ambaye mpaka saa hii.
Labda maoni yako, kwa sababu sijapata mahali.
Sema hiyo maneno iliisha wakati wake.
Iliisha wakati ya Yesu.
Hii ni wakati wowote mpaka saa hii bado tuko na hiyo maneno.
Hatuna hiyo maneno. Tusi nini, hiyo ni wakati wa Yesu. Hakuna mahali inasema Biblia ni ya milele.
So hatufai kusoma mambo zake za kitambo.
Kusoma tunasoma, tunasoma mambo ya Musa, tunasoma mambo ya Firauni, yote tunasoma.
Mambo ya manabii yote tunasoma.
Lakini kuna mambo, kwa mfano Musa ilikuwa ina concern wana wa Israeli, haikuwa ina concern watu wote. Unaona? Na kuna mambo ambayo ilikuwa ina concern watu wote Musa alizungumza. Lakini Yesu anazungumza wakati wake, yeye ni njia, ukweli na uzima, kwa sababu wakati ule hakuna nabii mwingine. Lakini kabla yake kulikuwa manabii wengine, wao pia walikuwa ni njia ya watu wao, kwa sababu watu wao lazima walikuwa wanamjua Mungu. Walimjua Mungu kupitia nini? Watu wao. Lazima ujue kila kitu inaenda na wakati gani. Shida yako haswa ni gani?
Kwa nini Quran wanasema Yesu, like Jesus is the spirit and the word of God?
Kwa sababu ndio inazungumza, ni ukweli. Inasema ukweli. Qur'ani 4:171.
171.
Inasema ukweli
Qur'an nasema ukweli.
vizuri sana. Qur'ani 4:171.
4:171 inasema
Tupe vitu. Kwa sababu ni nabii tunamjua vizuri.
Enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
Enyi watu wa kitabu, Asante. Asante.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu aliyompelekea Mariamu, na ni roho na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine.
Iko right kabisa. Yeye kuumbwa kwake.
Sasa ukisoma Genesis unajua roho ni nini? The spirit. In the beginning there was a spirit of God and the spirit of God was Jesus, ambaye inasemekana hapa kwa Quran. The spirit of God is Jesus.
Sasa wewe ndio unajaza
Why is Muhammad ambaye ni mtumwa hajaelezwa kwamba yeye ni spirit?
Labda understanding yako ndio iko mbali, lakini the verse ama aya iko wazi. Inasema, tulia kidogo, kuwa mpole, utazungumza.
Kwa nini Jesus
Inasema huyu Yesu ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho zingine.
kama roho nyingine
Roho yangu imetoka kwa Mungu, roho ya huyu mtoto imetoka kwa Mungu, roho ya kiumbe chochote imetoka kwa Mungu.
yako
That's why hata wakati mnaenda kuzika mnasema na mwili urudi kwa mavumbi na roho irudi kwa aliyeiumba, kwa sababu roho zote zinatoka kwa Mungu. So hiyo haina mjadala. Roho ya Yesu imetoka kwa Mungu, roho ya shetani imetoka kwa Mungu, roho ya malaika imetoka kwa Mungu, roho yangu imetoka kwa Mungu, roho yako imetoka kwa Mungu. Roho zote ni mali ya Mungu. So ni mali ya Mungu kabisa, na ya Yesu ilitoka kwa Mungu.
roho zote zinatoka kwa Mungu. Kila mtu ako na roho yake, kila mtu ako na roho yake.
Ilitoka wapi?
Lakini Yesu yenyewe, kwa nini specifically wanasema ni roho ya Yesu, roho ya Mungu specifically wanasema ni roho ya Mungu.
Labda wewe hujaelewa. Hebu rudia aya ina 171.
itabidi uelewe sasa.
Hakuna mahali imesema ni roho ya Mungu, imesema ni roho iliyotoka kwa Mungu, kwa sababu roho zote zinatoka kwa Mungu.
Sikiza.
Sikiliza habari
Enyi kwanza, unaonywa, unaambia wewe mwenye kitabu, enyi watu wa kitabu, msipindukie mipaka katika dini yenu, wala msiseme juu ya Mwenyezi Mungu ila yaliyo kweli.
pole pole.
Masihi Isa bin Maryam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na ni kiumbe aliyeumbwa kwa tamko lake tu Mwenyezi Mungu alilompelekea Mariamu, na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine,
Very simple. Na ni roho iliyotoka kwake Mwenyezi Mungu kama roho nyingine. So ni roho iliyotoka kwake Mungu.
kama yako, kama yangu.
Kwa hiyo Qurani kuna pahali imeandikwa Muhammad ni roho wa Mungu.
What's the question here? Mimi understanding yako naona iko mbali.
Mimi na understand.
Muhammad ako na baba na mama.
Hakuna Muhammad, mwache kabisa.
Kama wewe,
Muhammad ni roho iliyotoka kwa Mungu. Mimi ni roho iliyotoka kwa Mungu. Umbwa iko na roho iliyotoka kwa Mungu. Kila kitu ambacho kiko na uhai, huyo uhai imetoka kwa Mungu. What's the big difference there?
Kila kitu chenye uhai kimetoka kwa Mungu. Roho yoyote imetoka kwa Mungu. Hakuna roho iliyotoka kando kwa Mungu, kwa sababu hakuna muumbaji mwingine isipokuwa Mwenyezi Mungu. Roho zote zimetoka kwake Mwenyezi Mungu.
Kuna kitu nataka nijue hapa.
Leta.
Among the prophecies of God, all were given skill and knowledge of understanding things and also to read and write. Why was Muhammad was not given that knowledge or wisdom?
Gani sasa? Wisdom gani hakupewa?
Gani sasa?
Ya kusoma au ya kuandika au gani?
Ya kusoma wala kuandika.
Alisoma hii kitabu, alipewa knowledge ya kusoma na kuandika.
Muhammad alipewa knowledge ya kusoma na amesomeshwa na nane? 53:3 Qur'an iko.
Bwana, swali nauliza 53.
So mwanzo ndio hakuwa anajua, lakini alikuja akasomeshwa vizuri sana, kwa sababu lau angekuwa anajua basi ingekuwa sio nabii, lakini alikuwa hajui, ndio akasomeshwa 53:3 Qur'an.
Angalia sasa.
Patie vizuri sana,
Sasa si ungewacha hiyo kitabu baba ama
amsomee tu.
Soma tu, soma tunasikia.
unauliza swali na kuko kwa research. Inasema hivi, wala hasemi kwa matamanio ya nafsi yake, hayakuwa haya anayosema ila ni ufunuo uliofunuliwa kwake.
Asante. Hey. Asante.
Amemfundisha malaika mwenye nguvu sana,
So Muhammad amefundishwa na malaika mwenye nguvu sana, tena mwenye uweza.
mwenye uweza, naye huyo ni Jibrili, akalingania sawasawa.
Hey. Akalingania sawasawa, na ndio Muhammad anaambiwa kul, sema.
Sema hasome.
Anasomeshwa, lakini amesomeshwa na malaika, kwa sababu angesomeshwa na binadamu wa kawaida watu wangesema ametoa knowledge kwa ule binadamu, lakini kasomeshwa na malaika ambaye malaika anapata ufunuo kwake Mwenyezi Mungu. Amesomeshwa na akalingana sawasawa, ndiye akaja akatufunza.
Hebu nisomee hii Sura Al-Araf
Gani unataka? Al-Alaf. Al-Alaf ni sura ya
157.
757 anataka.
757.
Naam baba,
Hamna tatizo, asiyejua kusoma wala kuandika, unaenda huko, lakini baadaye anasomeshwa.
msomee tu, msomee, usiwe na wasiwasi, msomee kabisa.
Ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi, asiyejua kusoma wala kuandika, na juu ya hivi atafundisha mafundisho haya ya ajabu ya Uislamu,
Asante, tupe vitu. Hey, hey, hey. Asante. Hey.
ambaye wanamwona ameandikwa kwao katika Taurati na Injili. Mpaka wapi?
Sasa tunaona hapo amesema asiyejua kusoma wala kuandika, lakini anajua, ako na akili.
No, haijasema hivyo, haijasema hivyo.
Amefundishwa. Unaona, amefundishwa
Inasema ambayo wanamfuata nabii aliyeumi asiyejua kusoma wala kuandika.
kusoma wala kuandika.
Nani asiyejua?
Muhammad, tulia kwanza, ndio nakupeleka vizuri.
Nani asiyejua?
Tunamfundisha.
Muhammad hakuwa anajua kusoma wala kuandika. Hata Yesu tunaambiwa hakuwa anajua kusoma wala kuandika. Wanafundishwa na malaika sasa, kwa sababu wangeenda shule za watu, yule mwalimu angesema hii elimu huyu nabii anafundisha ni yangu. That's why manabii hawakwenda shule ya mtu. Manabii walikuwa wanafundishwa na malaika wa Mwenyezi Mungu. So Muhammad hakwenda shule ya watu, ni kweli hakuwa anajua kusoma wala kuandika, lakini kafundishwa na malaika Jibril. Alipofundishwa ndio akaja akatufundisha. Ndio hata wale Waarabu walikuwa wanauliza huyu Muhammad ametoa wapi elimu ambayo tunamjua hakusoma, na anakuwa ni daktari wa madaktari, ni mwalimu wa walimu, kwa sababu kafundishwa na malaika Jibril. Usio na wasiwasi, ndio inaenda namna hivyo.
Leta swali lingine sasa.
62:2 Qur'ani kwanza,
62.
2 Qur'ani.
62.
Tumpeleke polepole huyu kijana, maanake kijana mzuri sana, maswali yake tena mazuri.
Yeye ndiye aliyemtuma katika watu wasiojua kusoma, na anatokana na wao awasomee aya zake na kuwakataza na kuwafunza kitabu na hikma na elimu nyinginezo.
Asante. Sikiza. Unasikia, Muhammad alikuja kwa watu wasiojua kusoma wala kuandika, tena ametokana na wao, lakini Mwenyezi Mungu akamfanya awafunze sasa, kwa sababu amefunzwa na malaika Jibril.
Wala kuandika.
Sasa akawa ni mwalimu wa walimu.
Anawafunza.
Hawa mitume wange, na ukiona mtu yoyote ameenda shule anajiita nabii ni tapeli, ni tapeli mkubwa huyo.
Ni mwongo, mwongo.
Manabii hawakuwa wanaenda shule, kwa sababu shule ni knowledge ambayo imeachaniwa na watu. So nabii walikuwa wanafunzwa na Mwenyezi Mungu, wanapewa kitu inaitwa revelation. Wanapewa revelation kutoka kwa Mungu. Anakuwa ni daktari wa madaktari, anakuwa ni mwalimu wa walimu, kwa sababu yeye elimu yake inatoka juu kuliko wanadamu.
Ya Mwenyezi Mungu bwana.
That's why.
Haya, swali lingine.
Dada, maswali, usiwe na wasiwasi.
Mnakubali kwamba Muhammad ndo Muislamu wa kwanza?
Muhammad ndio Muislamu wa kwanza katika zama yake, ukweli kabisa, kwa sababu 001 katika nchi ya Kenya ni rais.
Kama yake
So Mkenya wa kwanza Kenya ni rais. Wakati wa huo rais ndio anaitangwa 001. Hata kukianza kufanyiwa sensa 001 anakuwa ni rais wa Kenya, ndio anaanziwa. So wakati wake Muhammad ndio Muislamu wa kwanza, kwa sababu ndio amepewa Qur'an na kila kitu awafunze wenzake.
Na kwa nini?
Lakini kabla ya Muhammad Uislamu ulikuwako 22:78 Qur'an.
Kwa nini?
22.
Kuwa mpole, utakula maswali yako yote.
Ilikuwa hata kabla ya Musa, kabla ya Daudi, Uislamu ilikuwa 22 78 inasema
Sikiza hapa. Tupe vitu. Tupe vitu.
22:78, fungua yako uone. Na ipigane dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye amekuchagueni muwe umma ulio bora, wala hakuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Asante.
Nayo dini hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Yeye Mwenyezi Mungu alikuiteni Waislamu tangu katika vitabu vya zamani huko, na katika Qur'ani hii pia mumeitwa jina hilo hilo.
So Uislamu ulikuwako, lakini kila nabii akija anakuwa yeye ndio wa kwanza katika watu wake, kwa sababu yeye ndio kiongozi. Mkenya wa kwanza, yeye ndio kiongozi wa wale watu. Lazima Mkenya wa kwanza ambaye ni rais afuate sheria, ndio wananchi wafuate. So lazima mtume awe ndio anafuata nao wafuasi wake wafuate.
Sasa kwa hii kitabu moja bado tunapata kwamba Abraham ndio the first Muslim.
Acha tumuonyeshe sasa.
Nani?
Kwa hii kitabu tena Abraham ndo wa kwanza kwa Uislamu.
Inawezekana kabisa, kwa sababu ukiangalia tunaweza Kenya tukawa Margaret Kenyatta ni first lady, akaja mke wa Uhuru ni first lady, akaja mke wa Kibaki ni first lady, na saa hii tuna Rachel ni first lady, na wote wanaitwa first lady.
First lady.
Inategemea hiyo first lady inaingia namna gani, ni wakati wao wa utawala wao. Inaingia vizuri, wala usiwe na wasiwasi. Neno kwanza isije ikakupiga chenga. Tuna mke wa kwanza ambaye anaitwa first lady. Si kumaanisha yeye ndio mke wa duniani ama Kenya wa kwanza, hapana. Ni kwa sababu bwanake ndio rais wa kwanza, ndio akaitwa first lady katika hiyo zama ya utawala huo. Sio Muislamu wa kwanza, wameitwa wengi, hata sio Musa Abraham peke yake.
Sio hata Muhammad.
Sio Muhammad. Kila nabii wakati wake wanaitwa Waislamu wa kwanza, kila wakati wake wanaitwa Waislamu wa kwanza.
Adam, hata Adam
Ya, vyenye unaona Kenya tuna first lady alikuwa anaitwa Margaret Kenyatta, saa hii tuko na first lady bado. Hatujaipata second lady na sijui kama tutapata haraka. Kila wakati first lady.
Haya,
Inategemea ni lugha.
ni lugha tu.
Lete habari zote.
katika Qurani inasemekana kwamba wakati Yesu alisema hata akienda hatatuacha kama yatima. Lakini
Ndani ya Qur'an.
inasemekana Yesu alisema hivyo, lakini Qurani anasema Yesu alisema atatuletea mtu mlinzi ambaye atatucomfort, a comforter. So anasema comforter is the Muhammad. Mnakubali hivyo?
Nani anasema hivyo?
Quran.
Ai, Qur'ani ngapi ngapi? Sijaona. Hebu tusaidie.
Ngapi ngapi?
Hiyo sijasoma. Nimepitia madarasa lakini hiyo 61:6 Qur'ani.
Quran verse 6 inasema
61:6.
Wa idh qala Isa ibn Maryam ya banu Israil inni rasulullahi ilaykum.
Isa bin Maryam.
Teremka tuone. Sijaona kitu kama hiyo.
Hii tunakumbushwa bana vile Isa alikuwa duniani bana.
Msome vizuri.
Na wakumbusha aliposema Nabii Isa bin Maryam kuambia Mayahudi, sio Kristo, na Mayahudi kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye kuja nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad.
Asante.
Maana ya majina mawili yote haya ni mmoja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri.
acha tu hivyo, si umesikia hapo?
Hapa haijasema.
Mtume ni nani?
Ngoja kwanza twende pole. Hapa haijasema Yesu anatuma, hapana. Imesema wakumbushe aliposema Yesu mtoto wa Mariamu kuambia Mayahudi, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu, nisadikisha yaliyokuwa kabla yangu na kutoa habari njema ya mtume atakayekuja nyuma yangu.
Yaliyokuwa kabla yake.
Sa anasema ni Yesu, anasema ni nani?
So Yesu akiondoka, kuna mtume anakuja nyuma yake ambaye ni Ahmed. Ni Yesu anasema
So Yesu ndiye alisema Muhammad ndo huyo, lakini katika Biblia si Muhammad, ni Holy Spirit.
kuna mtume anakuja nyuma yake. Hakuna shida. So wakati wa Yesu ngoja kidogo tuende pole pole.
So hapo
So wakati wa Yesu hakukuwa Holy Spirit.
Holy
Yesu akiwa duniani hakukuwa Holy Spirit.
kulikuwa na nini? Glory of God.
Mbona Yesu anasema kulikuwa Holy Spirit?
Holy Spirit ilikuweko.
4:14 kitabu cha Luka.
Glory of God.
Wacha tuone. Mbona tuone 4:10 na nini?
Glory. Wewe unatubadilisha badilishia tu kizungu hapa.
Hakuna shida.
Wewe wacha tuongee Kiswahili inasema ukweli.
4:14 tusikie.
4:14 inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho.
Ala, kumbe Yesu akiwa duniani alikuwa na mimi sina shida, lakini Yesu akarudi kwa nguvu za nani?
Yesu naye alikuwa roho ya Mungu. Za roho, roho ya Mungu, si alikuwa roho ya Mungu?
Roho gani huyu? Sasa
Si tumesoma Yesu ni roho ya Mungu.
Bwana ana roho ngapi? Ana roho ngapi yeye?
na tuende pole pole. I need to understand. Umeniambia wakati ya Yesu hakuna roho, na naona Yesu akitembea anaongozwa na roho wa Mungu. Roho wa Mungu ndiye anaitwa Roho Mtakatifu. So Yesu anaongozwa na roho wa Mungu kwa sababu roho wa Mungu alikuwako wakati wowote.
Yeye alikuwa na roho ya Mungu.
Yesu alikuwa na roho wa Mungu anamuongoza. Huyo roho wa Mungu si anaitwa Roho Mtakatifu wa nani?
Si ndio hiyo alikuwa anataka kuachia watu.
So atawaachiaje kitu ambacho kiko?
Anapitia nani?
Si kitu ambacho kinaachwa, ni kitu ambacho hakiko.
Yesu yenyewe ni roho na ako kila mahali.
So Yesu tena sio binadamu, ni roho na ako kila mahali.
Ya Yesu ni ako kila mahali.
Andiko moja inasema Yesu ni roho, nipatie. Sio kila mahali hapa, nipatie andiko moja inasema Yesu ni roho kwa Biblia.
Hebu
Andiko moja tu inasema Yesu ni roho.
nisome hapo
Andiko moja tu inasema Yesu ni roho.
John, naongoja hiyo John.
John 14
Aha.
14 ngapi inasema Yesu ni roho?
16 to 17.
Haya, Yohana 14:16 anataka inasema Yesu ni roho.
Haya 14 16. Nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Ndiyo Roho wa kweli, sio Roho Mtakatifu. Ndiyo Roho wa kweli ambaye ulimwengu hawezi kumpokea kwa kuwa hamuoni wala hamtambui.
Umepita.
Nafasi ya kwako ona. Enda mpaka
Hata nimepita, hata nimeenda mpaka 18.
Sasa unasema amesema atatuachia roho, sio
Hajasema nitaacha Roho Mtakatifu, amesema nitaacha Roho wa kweli. Swali moja, Roho wa kweli ni nani? Maanake nimekuuliza wapi Yesu ni roho, hujanipa mpaka saa hii. Roho wa kweli ni nani kulingana na Biblia?
Yesu ni roho ambaye alikuja duniani akamanifest in flesh.
Tumeelezwa na Qur'ani, Yesu ni roho iliyotoka kwa Mungu.
Unaona?
Tusirudi nyuma. Hii
Alikuwa roho ambaye alizaliwa na roho, alizaliwa si binadamu ndo alimzaa, lakini na roho alikuwa kama roho, aliingia ndani yake.
alizaliwa na mnyama Yesu. Yesu, oh, Mariamu ni roho. Mariamu ni roho. Wewe umeniambia hivi, Yesu hajazaliwa na binadamu, amezaliwa na roho, wakati Mariamu ni binadamu. So Yesu alizaliwa na Mariamu, akazaliwa na mwanadamu kama yeye, kwa sababu binadamu inazaa nini?
Ni binadamu tu, lakini
Alafu
Hiyo lakini wachana naye haikusaidii.
Yesu yenyewe alikuwa ni roho, ndo maana
roho aje? Unajua, nataka unipeleke polepole. Mimi imesemekana mimi ni roho imetoka kwa nani?
kwa Mungu
Asante. Nilipokuja katika tumbo ya mamangu nikafanyika mwili.
mwili,
So hata mimi nilifanyika mwili.
Na wewe ukafanyika mwili.
Ngoja, nataka tuende polepole kwa sababu pia mimi ni roho iliyotoka kwake Mungu. Mamangu hana roho, hana product ya kuproduce roho. Roho zote zinatoka kwa nani?
mi najua ni kwa Mungu.
Asante. So roho yangu ilipoingia kwa mama yangu ikamanifest ikawa mwili.
Mhm.
Sio ehe. Na nitakapokufa kitakachotoka ni nini?
Mwili ni mwili. Unajua mimi siwezi pingana juu ya Mungu sana.
Sijapingana, tunaelimishana.
Kama hamuelewi kwamba Yesu ni roho, unasema
Tunajifunza. Jatelo, tunajifunza bwana. Tunajifunza.
mi siwezi pingana sana.
Hata sipingani, wewe ndio uelewi. Sasa wewe goja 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 kidogo, nataka nikuelewe vizuri.
Unajua ya kwanza
Wewe na Yesu nani anajielewa zaidi? Wewe na Yesu nani anajijua?
Yesu anajijua.
Sikiza, Yesu anatuambia yeye ni nani, 8:40 Yohana. Sasa labda utuambie Yesu anatudanganya.
8:40 mambo ni ya Yohana inasema.
Pole pole tumsaidie huyu baba.
Yesu anasema yeye ni mtu na wewe unasema
Mwache tumsikie yeye mwenyewe Yesu anasemaje. 8:40.
8:40 mambo ni ya Yohana inasema. Lakini sasa munatafuta kuniua mimi mtu. Mimi mtu.
Yesu anatuambia yeye ni nani?
Mimi ni mtu juu ali manifest through the flesh.
Oh, kama wewe na mimi.
Haya, iko andiko gani inasema Yesu alimanifest katika fresh? Andiko gani uko nayo?
Andika John chapter 1,
John 1:1 ama John 1:2 1:3
John chapter 1 verse 14.
14 tusomee.
John 1:14 eh?
Hebu soma hiyo.
Unabahatisha andiko wewe.
Wewe msomee pole pole ali ndio tuweze kupata maswali mingi.
Usibahatishe andiko. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukaona utukufu wake, utukufu kama mwana wa pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli.
Neno is the word. The word become the flesh. So it is the Jesus that become the flesh and dwell among the
Sasa mbona unaongeza? Imesema neno ikafanyika mwili. Na mimi ninavyojua Mungu anaumba kwa neno. Alipotaka bingu alisema kuwe bingu, bingu zikafanyika ikawa bingu. Alipotaka dunia Mungu alisema kuwe dunia, ikawa dunia. Si ati Mungu alikuja akaweka ati sijui nini.
Gani?
So Mungu, ngoja kidogo, nataka tuende na wewe pole pole ili ni understand. Unajua nashangaanga Wakristo wanapotelea wapi? Understanding ndio naona iko shida tu. Mungu anapotaka kuumba kitu, anaumba kutumia nini kulingana na nyinyi?
Binadamu alikaa chini akawa
Sijauliza binadamu, nimeuliza tu Mungu anapotaka kuumba kitu.
kila kitu ambaye ziko hapa duniani ni neno alitamka,
Asanti. So ukiona mbuzi unajua ni neno la nani?
ni Mungu tu, ni neno la Mungu tu.
Eh? So mbuzi itakuwa Mungu.
Haiwezi kuwa Mungu juu
Oh, so na ukiona Yesu unajua ni neno ya nani?
Yesu yenyewe imesemekana ni neno.
Asanti. So Yesu atakuwa Mungu.
Yesu inaweza kuwa Mungu juu
Mbona mbuzi isikuwe Mungu na mbuzi ni neno ya Mungu?
mbuzi kwa nini hawezi kuwa Mungu? Juu mbuzi ni alitamka.
Kwani Yesu hakutamka?
Sisi binadamu alikaa
Sio sisi binadamu, Yesu, tuko kwa Yesu. Kwetu binadamu tarudi. Yesu alitamka hakutamka?
Yesu hakutuambia mambo yake venye aliumbwa.
Wewe swali yako wewe.
Yesu alikuwa roho. Yesu alikuwa roho.
Asante. Haya, asante. Inaonekana hakuna shida.
Yesu alikuwa roho.
Wewe na Yesu ni vitu mbili tofauti, kwa sababu Yesu anatuambia roho ni nani? 4:24. Ali, concentrate huko tafadhali. 4:22, 4:24.
Kitabu gani? 4:24 mambo ni ya Yohana inasema
Tupate swali lingine. Karibia hapa tusikie Yesu anatuambia roho ni nani.
Mungu ni roho.
Yesu anatuambia Mungu ndio nini?
Roho.
Lakini wewe unatuambia Yesu ni nini?
Yesu ndo Mungu yenyewe.
Oh, Yesu ndio Mungu. Oh, hakuna Mungu mwingine.
Si ni roho.
Nataka utueleze polepole. Ili unajua naweza kuwa na dili na ugonjwa ya typhoid, kumbe malaria ndio shida.
Qurani
So Yesu ndio Mungu.
Ye ni Mungu.
Asante. So kama Yesu ndio Mungu, nataka unisaidie kidogo tu. 27 Yohana 45. Pole pole tu unisaidie.
27 27.
Si umeniambia Yesu ndio Mungu? Pole pole.
Jamaa amegeuza kibao mapema.
Pole pole tumalize na hiyo maswali.
Yohana. Yohana ngapi?
Mathayo 27:45.
Mathayo 27:45.
Atusaidie na hiyo tu kidogo tu.
Ye Mathayo 27:45 inasema, basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema, Eloi, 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 lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na wewe umeniambia Yesu ndio nani?
Kwa nini alikuwa amesema hivi?
Sijauliza kwa nini. Wewe umeniambia Yesu ndio nani?
Wacha nikwambie kwa nini.
Sasa sijauliza ya nini. Unajua sasa unanikoroga.
Mimi nimekwambia Yesu ni Mungu.
Wewe umeniambia Yesu ni Mungu. Sasa mimi ndio nimekutolea verse nikakuuliza Yesu anasema ameachwa na nani?
Ameacha na Mungu, lakini kwa nini?
Wakati yeye ndio nani?
Wacha nikwambie kwa nini. Alisema hivyo juu alikuwa in the flesh.
Sijauliza kwa nini. Akiwa in the flesh, si ni Mungu ambaye amemanifest kwa nyama, si ni kweli?
Akiwa in the flesh
Si ni yeye ni Mungu amekuja kwa sura ya binadamu.
alikuwa amegeuka aone kama yeye ni binadamu,
Oh, so alikuwa anataka kuona kama yeye ni binadamu, hata hakuwa anajua kama yeye ni binadamu.
yeye ni binadamu, lakini in the spirit
Sasa swali, si yeye si mwili inakuwa na spirit na kila kitu.
yeye na Mungu inasemekana kwa Biblia hii yenye mnabeba Mungu na Yesu and the Father.
Sasa kutakuwaje kuna Mungu na Yesu wakati wewe umetuambia Yesu ndio Mungu?
Kuna the Son,
Sasa huyu Mungu mwingine ni gani tena?
Eh?
the Son and the Father.
Oh, so Yesu sio Mungu, kuna Mungu mwingine ambaye ni Baba.
Lakini wakiwa pamoja they are one.
Oh, so lakini Yesu alikuwa analilia Mungu gani wakati pia yeye ni Mungu?
Akiwa in the flesh alikuwa analilia Mungu ambaye ni spirit
Oh, so kuna Mungu mwingine ambaye ni mkubwa kuliko Mungu Yesu.
kuliko Mungu Yesu.
Oh, so Mungu ni wawili.
Yeah.
Oh, so okay.
Wawili, akiwa in the flesh alikuwa wawili,
Oh, so Mungu ni wawili, kuna Mungu mkubwa na Mungu mdogo.
lakini akisha kufa alirudi kwa spirit.
So saa
Kwa Mungu ana
So wako pamoja.
hii Yesu na Mungu ni kitu moja.
Ni kitu
Asanti. 7:55 Matendo ya Mitume.
7:55 mambo ni ya Matendo inasema
Tuende mbinguni. Amesema saa hii wako pamoja, tuulize.
kama Mungu
Teremka baba.
Baba 7:55 inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu.
Pole pole.
Acha nirudie. Lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande mkono wa kuume wa Mungu.
Roho Mtakatifu anatuambia Yesu yuko mbinguni, lakini amesimama upande wa kuume wa mkono wa nani?
Mungu.
So kuna Mungu na kuna nani?
Mimi nimekwambia Yesu akiwa kwa flesh
Saa hii hako mbinguni, hatuongei akiwa duniani.
alikuwa kama nini?
So akiwa saa hii mbinguni, tunaambiwa bado amesimama mkono wa kuume wa nani?
Of the Father,
So kuna Father na nani?
the Son.
So Son is not the Father,
Son is like the Father.
but it's not uko sawa. Sikiza, unasema ngoja, Son is like the Father.
It's the message.
So Son is not the same like Father, because Son is like Father. So we have Father and the Son.
That is why ukiona mahali mmesema if you want to go to the Father you must pass through the Son.
Usirudi nyuma. Wewe umetuambia Yesu ndio Mungu. So tujue vizuri hata saa hii Mungu ni wangapi?
Mungu ni mmoja.
Mugani, Yesu au Father?
Father akiwa na Son bado wote ni Mungu.
Sasa kulingana na
Kwa hivyo kuna Mungu wengi
so Mungu ni wengi. Unajua
They are three, si moja.
hata amesema ni watatu, hata sio moja.
Three in one.
So ni 3 in 1, like DVD ya zamani ilikuwa 3 in 1.
Wacha kwa nini nasema hivi? Binadamu wameumbwa na vitu ngapi? Vitu tatu. We have the flesh, we have the soul and the spirit.
So Mungu ni watatu.
Jesus, yeah, Jesus, God also has three in one.
Na je, hii maneno kuna wakati Yesu alitamka akasema Mungu ni watatu?
watatu kwa Biblia.
Kwa sababu Yesu ametamka, anatuambiaje 18:18 kitabu cha Mathayo?
Mathayo 18:18
Kwa sababu huwezi kutufunza kitu ambacho Yesu hakufunza. Sikiza Yesu anafunzaje? Ama 12 Marko 28, 12:28.
12:28 mambo ni ya Mariko inasema,
Tumsikie Yesu alifunza Mungu ni wangapi. Hii fundisho ya utatu hata ndio unaona imekuja kanisa zinapasuka kwa sababu zimeanza kuachana na fundisho ya tatu ya utatu. Kwa sababu walijifunza kwa Islamu hakuna utatu. Leo kanisa ya SDA kuna ingine imepasuka wakaachana na utatu kwa sababu wameona ufundisho ya utatu ni ufundisho ya Warumi, haiko katika vitabu. Sikiza Yesu alifundisha Mungu wangapi?
Na mmoja wapo waandishi akafika akasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vyema. Akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia ee Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Kumbe Yesu alitangazia watu Mungu ni ngapi?
Mmoja.
Lakini wewe unatutangazia Mungu ni ngapi?
Ni watatu.
Ni mmoja kama binadamu.
Wewe umetuambia ni tatu. Yesu anatutangazia ni mmoja.
Ni mmoja. Lakini niko tatu hapa ndani.
So wewe unataka kujifananisha na Mungu. Yaani wewe binadamu unajifananisha na Mungu wakati Yesu ametuambia Mungu ni mmoja.
Mimi tumeambiwa we are created in the likeness and the image of God. So kila kitu ambaye God ako nayo sisi pia tuko nayo.
Ngoja kwanza. So ngoja kwanza. Unajua huyu ni kama anataka kutusi Mungu. Wewe uko na tundu saba.
Yeah.
Ngoja na kuambia uko na tundu saba. Angalia, angalia, na kupeleka polepole. Uko na hii sikio ya hapa kuna tundu na hii ni tundu. Tundu maana yake shimo. Hizo ni mbili. Na una hii na hii, hizo ni nne. Na una mdomo, hizo ni tano. Na kuna zingine mbili za sehemu za siri. Sasa unataka kuniambia hata Mungu ako na hiyo sehemu ya siri?
Hiyo sasa hatujaambiwa.
Sawa, si wewe umeniambia unafanana na Mungu kwa kila kitu?
Kwa Biblia imesemekana hivyo.
Sasa kama unafanana na Mungu kwa kila kitu, si hizo tundu mbili vipi? Alafu tundu ya wanaume na wanawake haifanani. Sasa yake ni gani?
In the spirit, hata ukiwa na hizo vitu haunanga zile mambo zenye tuna feel, unaona?
Hiyo ni mchezo kwa sababu hizo, goja, hizo tundu zimejengwa kwa ajili ya kazi. Hizi tundu zimejengwa kwa ajili ya kusikia. Hizi zimejengwa kwa ajili ya kunusa na kutoa makamasi na nini. Hii imejengwa kwa ajili ya kukula. Tundu ya nyuma imejengwa kwa ajili ya kutoa uchafu. Tundu ya mbele imejengwa kwa ajili ya mambo mawili, kutoa uchafu kwa sababu inatoa mkojo na pia kufanya kazi nyingine. Hakuna kiungo katika mwili hakina kazi.
Kitu ambaye Mungu hana hii kitu inaitwa flesh.
Sasa na utafananaje na yeye na wewe uko na flesh? So haufanani na yeye.
Ndio maana alimanifest in the flesh by Jesus Christ. Sasa kwa nini nasema Nini nasema hawezi kuwa na feelings ama nini?
Haya, ni sawa. Ngoja, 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 ni sawa kuelewa.
The spirit does not have the spirit, but according to Quran unasikianga like ukafa ukiwa kwa Qurani na hizo nini utapewa like ya 10 virgins.
Hakuna 10 virgin, tunapewa hata zaidi. Hiyo ni kwa sababu sisi ni wanadamu, na hata siku ambayo tutafufuliwa, tutafufuliwa tukiwa wanadamu. Sisi ni wanadamu, sisi sio miungu. Sisi ni wanadamu, na hapa duniani tunafanya ibada ili tuende kulipwa malipo mazuri. Yeah. Hauwezi kufanya ibada ambayo haina malipo.
Hakuna siku mtakuwa spirit.
Sisi hatukui spirit. Tutakapofufuliwa siku ya Kiyama, tutafufuliwa mpaka fingerprints zetu zikiwa vyenye vilikuwa katika ardhi. Kama mimi nilikuwa mwanaume, nitafufuliwa nikiwa mwanaume. Kama ni mwanamke, atafufuliwa akiwa mwanamke. Vyenye alikuwa duniani, mwili yake, fingerprints zake, kila kitu inafufuliwa hivyo.
Hivyo hivyo ndio
Sisi ndio tunafufuliwa hivyo, na ndio tunaambiwa mwili wakati inaoza katika ardhi, Mungu anajua hesabu gani imeoza katika ardhi. Unafufuliwa vile vile ulivyokuwa katika ardhi, unafufuliwa, unasimama katika uwanja wa hukumu. Wewe ulikuwa ni mwanaume, hivyo hivyo ukuwa mwanaume, unapitishwa katika hukumu hivyo hivyo.
Na unahukumiwa wewe.
Sasa nyinyi wewe unaamini wewe utabadilishwa utakuwa spirit. Sasa spirit hata iwezi adhibiwa, spirit iwezi chomwa.
Mimi nikikufa sahii bado nitakuwa spirit.
Sasa utachomaje? Eh. Oh, so nyinyi hakuna adhabu ya motoni.
Juu ndo maana nimekuambia we are clean.
So agoja kwanza, Wakristo hawana adhabu ya motoni, si ndio?
Lazima uende juu kuna soul.
Sasa utaendaje? Goja, spirit itapelekwaje adhabu ya motoni kivipi? Hebu niambie, na itaadhibiwaje spirit?
Unaona ukikufa, wacha ni kwamba hamjui vitu mingi. Ukikufa kuna soul, na hii soul imebeba kila kitu yako, even hii mambo ya feeling venye unakaa, unaona.
Wewe bado unani confuse kabisa. Huyu ananiambia watafufuliwa wakiwa spirit. Tena ananiambia ati wakifufuliwa tena hiyo spirit imebeba kila kitu. Kubeba kila kitu si ni kusema uko na mwili.
So mnadhani tu nyinyi mko tu na flesh, mko na soul na flesh, na spirit.
Soul ni nini?
Soul is part of you.
Ni nini maana?
Ni nini haswa? Hebu tuambie.
Nini kwa Kiswahili inahitaji? Soul inahitaji kwa Kiswahili
Oh, soul kwa Kiswahili nafsi ya.
Ni nini?
Asante sana.
Nafsi ni nini haswa?
Kitu gani?
Inakuanga ndani yako,
Ikoaje? Ni nyeusi nyeupe, inakaaje? Hebu tueleze.
ni nyeupe.
Ni nyeupe, andiko gani?
Saidie mahali inasema nafsi ni nyeupe.
I think mnasemanga wacha tufanye research. Mi sijaenda research sana, lakini mi najuanga hivi.
Oh, aenda ufanye research.
Nitafanya research na
Aya,
Nenda ufanye research na
nitakuja next.
hakuna shida, fanya research lakini
usipotee.
Kuna research ingine hapa nilifanya concerning last time niliuliza.
so, ngoja kwanza hiyo enda ufanye research utatuletea.
Wacha nimalize hii basi. Hii ni research ya last time.
Okay. Time nayo inakimbia pia, lete hiyo.
Time inakimbia, unajua tunaongea na mtu mmoja tu. Bana, watu ni wengi.
Manake wewe nimeona hata Biblia yenyewe huikubali.
Kuna wenye wanaweza kaa hapa na waongei. Kama kuna mtu anataka kuongea,
Ah, ngoja kwanza, hakuna shida, hakuna shida,
utaongea.
hakuna shida.
Wacha basi nimalize basi.
Ngoja kwanza. Huyu ana elimu kutuliko.
Huyu amesoma sana.
Sawa? Amesoma sana. Sawa? Aende aweke mkutano yake. We don't argue mambo ya Mungu. Mambo ya Mungu hiyo itakuwa ni ujinga kuargue, ni msomi. Lakini kipata mchungaji yoyote awe na kanisa gani anakaribishwa hapa. Lakini for this one mwalimu wangu aliniambia never argue with the people will not know the difference. So siwezi. So karibu ukiwa na swali yako. Dada, karibu nikusalimie.
Wacha nimalize.
Kuna hiyo ingine ni gani?
Kuna hii siku niliuliza, kuna hii siku niliuliza kwa nini Waislamu ukisoma Quran wanasema majini walikusanya na walisikia maneno kutoka kwa Quran, wakasema wamethibitisha kwamba Quran ni mzuri, unaona? Na walisema kwa nini majini wanaweza kubali kitu kama hii, na majini ambaye sisi kama Wakristo hatufai kuassociate na hao, unaona?
Kwa nini na majini walisema katika Biblia Yesu ni mwana wa Mungu? Na nyinyi mnasema Yesu mwana wa Mungu.
Majini wanaweza sema hivyo,
Alafu hata kwa Qur'ani wanaweza sema kwa sababu wanajua what the difference.
wanaweza jua
Si ni wafuasi wa Yesu.
Sasa what the difference?
even the Satan knows that
Angalia, nataka tuelewe, even the Satan know the Quran is the true revelation from God. So akisema there is no difference, it doesn't make any difference.
lakini hawezi,
So I don't know where is your question is, because shetani akisema kuwa Qur'ani ni kitabu cha Mungu ni ukweli, kinabaki kitabu cha Mungu.
lakini
There is no any argument in there. So what is your basic question?
hakuna siku majini anaweza sema eti Biblia ni Biblia nzuri.
Sasa Biblia yenyewe ndani hakuna mahali inasemekana ni Biblia. Biblia ni cover, my friend. Sasa atasemaje ni nzuri wakati haijapatikana? Na tena Biblia haina source. Hauwezi kusema Biblia ilipewa nabii fulani. Biblia is a collection of books. Ni neno la Kigiriki inasema biblos, maana yake mkusanyiko wa vitabu. So atatajaje kitu ambacho hakiexist?
Oh, sasa
The Quran is a revelation ambayo imepewa Muhammad. Biblia ilipewa nabii gani? Ah, ngoja kwanza, hii ni saa 11. Biblia ilipewa nabii gani?
Moses walipewa.
Andiko moja, Biblia ilipewa Moses.
Ilipewa Moses. Biblia
Andiko moja. Ikipatikana Biblia ilipewa Moses, hubiri hapa tena.
Unaona hii Biblia ni mkusanyiko ya
Oh, sasa si ndio nikakwambia ni watu walikusanya, so usiturudishe nyuma.
tulielezwa zamani, na usiturudishe nyuma. Ulisema Biblia amepewa Musa.
Sasa
kuna old, kuna old.
Toa andiko, story mingi
unaturudisha pale pale kwa ile point tu, unaturudisha tu.
Wacha niseme Biblia ni mkusanyiko na ya maneno wote ambaye the prophets.
Ah, basi. So sio kitabu ilipewa mtu, ni watu walikaa chini wakaleta maneno.
Si kitabu yenye ilipewa.
Sisi tunazungumzia vitabu ambazo manabii walipewa. Kwa mfano, Injili ilipewa Nabii Isa ibn Maryam, Taurati ilipewa Nabii Musa alayhi salam.
Torati akapewa Musa, Daudi akapewa Zaburi.
So Biblia majini wataijuaje wakati ni kitabu ambao hakiku exist? Ni kitabu kimetengenezwa, wamekaa chini wakakusanya, wengine wakakusanya 78 books, wengine wakakusanya 66 books kulingana na maoni yao. Sio ati kitu ilikubaliano ikawekwa moja. Ukienda kwa hawa Ethiopian wako na ingine wanaita nini, iko na 99 books kivyao, Coptics.
Sasa hapo kenye nataka niongelea hapo, niliendelea kusoma
Ah, we sasa ni kuongelea ni kama maswali yamekuishia, hauna nini. Brother wanakuhitaji.
bado naendelea.
Wacha nimsikie. Wewe unaelezea, huulizi swali.
Maelezo
Ni maelezo tu. Mimi wananiita Salim.
hapo, umekuja na hoja na andiko, umeelewa?
Okay. Dalmas hapa.
Maelezo huko kwa mchungaji.
Dalmas.
Wanakuita Dalmas.
Dalmas.